Nashangaa mapenzi hayaeleweki, yaliniliza juzi, sasa hivi ninafurahi tena. Nashukuru Mungu kwa kunitolea ex, nimeshapata fundi mwenye ujuzi.
Lazima ulikuwa unalia hiyo ukiandikia ngoma.
Lazima uandike na mvuto, hisia pia.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawa bana, kila siku za wiki we here kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia story bana ambazo zinatuinspire hapa ndani. Na leo hii by the way, ndani ya The Shampuz Show niko na one of an amazing artist. Sisi ni meet upcoming, atakuwa anajitambulisha alafu tuone inakuwaje. Mambo inakuwaje?
Poa sana, shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Real Real CleanPah.
Real Real CleanPah.
Yeah.
Mbona jina ngumu hivi?
Bwana, lazima uwe na jina unique.
Ni kutafuta jina unique. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usanii ama kwa sababu gani?
Kwa sababu ya usanii pia na pia mimi mwenyewe venye napenda yani. Niliona tu niwe na jina unique mbali na wengine.
Haya, mashabiki hawapati tabu sana kukutafuta.
Hawatapata tabu kwa sababu wakijua ni CleanPah, hakuna CleanPah mwingine. So obvious wakisearch CleanPah, obvious mimi ndo nitatokea.
Yaani kutamka haya maneno clean, ni clean pa ama ni hebu niambie.
Unaweza sema from the word clean.
Oh, clean.
Alafu ndo unachanganya pa mwisho. So in short unachanganya hayo maneno yote, CleanPah. Yeah.
Hebu jitambulishe, wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii upcoming artist, lakini naimba nini muziki wa kisasa yani.
Uko umetulia sana, hujakuwa ukifanya muziki. Muziki wako wa mwisho ulikuwa lini?
Muziki wangu wa mwisho ulikuwa last year around December hapo.
Kwa nini? Kwa nini hujakuwa ukifanya muziki? Labda ulienda break kwa nini?
Issue na pesa bwana. So kuhusu pesa inazingua ndo maana nikaja, alafu kulikuwa na mtu anataka kunisimamia ile kunipea support ndo niwe nikienda.
Angalia kama. Wewe unaangalia ukiangalia kama.
Sawa. So kuna mtu alikuwa anataka kunipea support ya mziki.
Sasa mimi nikae hapa hivi. Hata sasa akiniangalia na shida sasa, niangalia ukiniangalia na shida.
Sasa
Sasa nikae hapa, hata niangalie na shida.
anza kuuliza
Sasa labda unasemaje kuhusu na unasema huna hela, kwa sababu haukuwa na hela. Haukuwa na pesa ndio maana ndo sababu ikakufanya uache kufanya muziki.
kabisa bwana, wajua si vijana pia kazi ni noma saa kwa sababu mimi hiyo time nilikuwa sina deal na saa talent ninao lakini kupata dondo ni ngumu. So kuna mtu alitokea akasema mimi naweza kusimamia kufanya mziki nini nini kwa sababu nimeona talent yako ni nzuri si mbaya. Lakini sasa mwisho pia yeye akaja akazingua.
Muhuni muhuni.
Tulianza naye vizuri, tukatoa ngoma lakini sasa sikuwa na support yoyote after hapo. So ikaja kazima hivyo.
Yeye alikuwa ni msanii pia ama alikuwa ni mtu aina gani?
Hakuwa ni msanii tu, mfanyibiashara lakini alikuwa amejitolea kwa sababu aliona huyu dogo yuko na talent.
Biashara tu. So alipoenda sasa ikabidi sasa umerudi tena nyuma, hauna nafasi nyingine, hauna uwezo mwingine. So umekuwa ukifanya nini?
Nilikuwa tu mtaani, though talent ni talent. Ngoma ikija, idea ikija, mimi naandika na practice hivyo hivyo, lakini chini ya maji. Siendi studio, siendi kurecord. Kwa sababu najua pia itafika time nitakuwa na chance na nitaingia studio na nitaimba.
So sasa hizi umesema unataka kuanza kurudi kwa muziki rasmi. Kuna mtu ambaye ametokelezea sponsor na kusaidia?
Wako wenye ni kama wanataka kunisaidia lakini tuseme hatujaanza. Ni kama hawajakuwa tayari.
Anakurudisha, unarudi. Haya, wewe ni uwezo wako unarudi ama kuna mtu tayari anakurudisha?
Kwa sasa hii niseme ni uwezo wangu, nang'ang'ana tu mwenyewe.
So kuna ngoma ambayo umerekodi?
Iko
Ngoma ngapi?
kama tatu hivi.
Okay. Na huo unarekodi ya studio, umerekodi audio na video ama ni audio peke yake?
Kwa sasa hii ni audio lakini ndo tuna plan ya video.
Okay, labda ni wewe umesema ndio umejisimamia na audio moja huo unakuwa unalipa kama shilingi ngapi huko?
3K.
3K. So ni 9,000 hizo umepambana bana, ikabidi umeingia pale kwa studio. Lakini umesema kuna watu ambao wanataka kuja kukusupport lakini bado hamjaanza rasmi.
Kama ndo ile wanaleta support alafu wana stop, waleta support wa stop, lakini kama hatujaanza rasmi.
Okay, labda ndoto yako ni gani kwa muziki labda? Wewe unataka ufikie level gani?
Bwana, kila mtu ana ndoto ya kuwa mtu mkubwa. So mi naweza sema ndoto yangu pia mimi nifikie pahali mziki unanilipa, na nifikie pahali kwa pia mimi najulikana, naweza enda show na narudi na doo yangu simple.
Okay, watamani mahali unapiga show na una hela nyingi.
Kabisa.
Watoto kibao, mashangilio kibao, sio?
Kabisa, kila mtu ana ndoto ya kuwa mkubwa bwana.
Okay, kabla hujasema hujapiga pause, kuna muziki ulikuwa umerekodi tayari kabla hujaenda gap ukaanza uka stop, kuna muziki ambao ulikuwa umerekodi tayari kama ngapi?
Before kuna mziki ilikuwa nisha record kama around 5 hivi. Kuna ingine niliimba na watu wengi, hata Papayo nishaimba naye kama ngoma 2 hivi. Gospel. Ngoma kama 3 na Papayo, though moja ni kama hatukuitoa. Lakini kuna 2 tulishaimba. Kuna moja inaitwa Happy Birthday na nyingine ya gospel.
So umesema watu wanakuja wanakusupport wanaenda, kumaanisha kwamba hakuna support kabisa ya kutosha huku Kilifi.
Tuseme sai, tuseme support ni ngumu sana. Yaani inakaa ni kama ung'ang'ane mwenyewe mpaka ufike level fulani ya juu, alafu ndo watu ndo zile support zinakuja. Juu saa hata ukienda kwa mtu umwambie, bwana mimi nina talent, sikiza ngoma zangu hizi 2 3, atakwambia uko sawa, lakini hatajileta kabisa ile aseme mimi nakusimamia ni nini.
Nadhani sababu ni gani? Mbona mapromota wanakuja wanaona huku wanakuja wanaona vijana wana talent lakini wanawasaidia kidogo alafu mwisho mwisho katikati wanawaacha. Unadhani sababu inaweza kuwa ni gani?
Mimi naweza sema sababu labda hawaoni future. Wajua ukiangalia future, ukimsoma vizuri huu msanii utaona future yake, na ukiona ile future lazima utamsupport. Na labda pia maneno ya watu pia unaambiwa unamsupport yule kivipi sasa? Hapo umeacha labda sijui kuna majukumu mengine unaenda kusupport mtu mwingine ambaye hata hamjuani nini nini. Sasa chocha za watu pia inaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Okay, napenda hiyo. Ni msanii gani ambaye anakuinspire huku?
Malindi ama wapi?
Malindi na pia nje ya Malindi.
So far wasanii wa Malindi mwenye naweza sema nimfuatilie mimi sijaona
Unataka kusema hakuna kabisa yeye ambaye anapambana?
vizuri, lakini wakupambana wako kama Sadi One anajituma sana. Huyo ndo naweza sema anapambana sana, lakini kuinspire mpaka nimfuatilie yeye kama role model sijaona, hakuna
Kuinspire kukupa inabidi jamaa watie bidii sana.
sana.
Watie bidii sana.
Watie bidii sana, bado tuko chini tuseme.
Nasema Malindi bado tuko chini sana. Na so umesema kuna ngoma ambazo zinakuja, kuna kama tatu sio? Zinakuja. Labda ni collab ama ni single?
Kwa sasa hizo ni single zote. Lakini ngoma bado zaja nyingi sana.
Mpango wa kuachilia, unaachilia moja moja ama unaachilia zote?
Hizo nitaanza kuachilia moja moja, alafu ndo tuangalie huko mbele kama kutaendaje.
Okay, nice. Watakupata wapi? Ni kesi mtu anataka kufanya kazi nawe pia ama kukusupport anakupataje?
Kwa sasa hii tuseme sasa hivi venye narudi tena, sasa hata tuseme sijaachilia lakini by next week naweza achilia ngoma yangu ya kwanza. So wanaweza ingia pale YouTube wakasearch CleanPah na watanipata.
Umesema jina ni gani kwa YouTube pale?
CleanPah.
Clean. Okay, nitakuwa naweka hiyo jina hapo kwa nini ndio wasee waone by the way. Na kuna mashabiki ambao ndio unarudi kwa game sasa, ndio unarudi kwa mchezo sasa. Unaambiaje mashabiki wako wapya na wale ambao walikuwa?
Mashabiki wangu mimi nawaambia nawapenda sana na waendelee kusupport. Bwana wakinisupport hao ndo muziki unaendelea. Bila hao hatuwezi fanya muziki. So mimi naweza sema waendelee kusupport na pia mimi nitajitahidi kutoa vitu kali zaidi.
Okay, wasemaje? Tuonyeshe kidogo.
Nashangaa mapenzi hayaeleweki, yaliniliza juzi, sasa hivi ninafurahi. Tena nashukuru Mungu kwa kunitolea ex. Nimeshapata fundi, fundi mwenye ujuzi.
Lazima ulikuwa unalia hiyo ukiandika hiyo ngoma.
Lazima uandike na mvuto, hisia pia
Lakini lazima pia uandike na kitu ambacho una feel ni kitu umepitia.
kabisa, lakini kuna situation unapitia, lazima utaandika labda situation fulani ulipitia,
Ushaipitia, ushaumia kwa mapenzi.
lazima.
Kama ngapi hivi?
Sio mara nyingi sana kwa sababu
Kama ngapi hivi?
tuseme tu kama mara moja hivi
Uliachwa ama uliacha ama ulichezwa?
nilichezwa nikaachwa.
Ukaachwa. Okay. By the way, kuna upcoming wengi sana kama nyinyi ambao labda wako by the way kwa mahusiano na wakipata na situation kama hizo za kuachwa, labda wanajiingiza labda kwa madawa ili wajitoe kwa stress nini na nini na nini. Wewe kama upcoming unawaambiaje?
Mimi naweza sema hiyo si suluhisho. Ila suluhisho ni labda focus na life yako kivyengine yani. Lakini ukisema unajiingiza tena kwa mihadarati, hiyo mimi sioni kama ni suluhisho. Instead itakuwa affect zaidi na mambo mengine, hata labda maendeleo yako pia ita affect. So mimi sioni kama hiyo ni suluhisho.
Okay, wanasema Malindi, Kilifi ndio mtaa ambao watu wanakula mogoka sana, ndio idadi ni kubwa sana, idadi iko juu sana. Wewe kama upcoming wewe, na unaona na wale ambao wanakula ni vijana wadogo sana wa shule ambao wanakula mogoka, na imesemekana kwamba inatakiwa kuna mswada kwamba mogoka ikatazwa kabisa kuingia huku. Nadhani ni sawa ama si sawa?
Hiyo mimi naweza sema ni sawa kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe hivi unavyoniona mimi sili mogoka, yani situmii mihadarati in short. So naweza sema pia vijana wenzangu wasitumie hiyo mihadarati. Mimi sioni important yake in short. So hata mimi wanajiuliza sana after kila nini wana gain. So hata mimi nikikaa nao vijana mtaani wenzangu nini, mimi huwa nawaambia sana mimi wajaribu tu kupunguza polepole hadi waache, wasiendeleze mihadarati yani.
Okay, shukran sana bwana kwa muda wako na hongera sana. Kila la heri bro kwa muziki wako.
Asante sana bro.
Eh bana, aminia sana mastori kibao sana na CleanPah, ana upcoming artist ambaye by the way yakuja vizuri. Anakuambia ana ngoma kama tatu ambazo zinakuja. So ni wewe by the way umsupport, alafu angalie kazi zake pia kwenye mitandao ya kijamii. Amesema next week atakuwa anaachilia kazi, lakini kumbuka hii ni Shampuzy Media. Mega shout out to the guy behind the camera. Eh bana, Tajiri Jeff. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis.